Baadhi ya wananchi wametoa malalamiko hayo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika mtaa wa Nyanza na kuiomba serikali wasaidie, kwani vitendo hivyo vinahatarisha ndoa zao.
Wakina mama hawa ni wanyonge kwa sababu ya uchumi, wanategemea haka kamlima, wanakwenda kuokoteleza tuchenga, wanaokota okota tukuni. Polisi jamii wanawateka, wanawapiga, wanawanyang'anya simu, wanawanyang'anya hela na kuwaweka chini ya ulinzi. Wengine wana watoto wadogo, wamepigwa viboko 15 15, mpaka nikampigia simu nani balozi wangu ambaye ni Bukuru, kama nasema uongo hata yeye asimame akawashuhudia.
Wanawake wamewekwa kwenye kambi mlimani zaidi ya masaa 3, na wanaowaweka kwenye makambi hao ni wanaume. Sasa kuna nini kinachofanyika mwanamke anapowekwa ndani ya kambi zaidi ya masaa 3 na mtu wa jinsia tofauti? Kuna nini kinachofanyika huko? Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, uelewe kwamba hapa tunanyanyaswa na wake zetu, tunaibiwa mali zetu, japo hawezi kuyasema yote.
Kwamba tunahitaji polisi jamii ambaye amezaliwa hapa, anamjua huyu ni mzee Maduka, huyu ni mama Lucy, hata kama kutana naye saa 7 usiku atamsaidia. Tunaingizaje polisi jamii kwenye sio wazao wa mtaa? Hili swala watu wanatakiwa watumie akili, sio nguvu.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu ameliomba jeshi la polisi kuwakamata polisi jamii wote wanaohusika na matukio ya kuwanyanyasa wananchi.
Muundo huu wa polisi jamii una ukakasi, wana mamlaka makubwa kuliko hata polisi wenyewe, kwa sababu wanaweza kukaa na mtu hata masaa 8 na wanafanya kila kitu wanachokitaka. Kwa hiyo alizungumza na akasema analifanyia uchunguzi na atachukua hatua, sio hapa tu, Nyakabale, Mgusu, sijui wapi, pote polisi jamii wanasumbua sana raia. Nadhani wamelewa hayo madaraka, wamejikuta wamekuwa kama vile yani wao sasa ndio polisi na polisi tena sio polisi.
Kutoka hapa kata ya Kalangalala mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.